Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, uongozi wa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club unapanga kufanya maboresho ya kikosi chao hasa kwa ajili ya michuano ya kimataifa ya msimu unaokuja, na kuna baadhi ya nyota ambao wanatajwa kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hii ni kutokana na kutopata nafasi ya moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, lakini pia hata kwenye sehemu za wachezaji wa akiba wamekuwa wanakosa nafasi kutokuwa na kufanya vizuri katika kikosi chao. Kuna baadhi ya nyota kama Haruna Shamte ambaye ameonekana kuwa na changamoto kwenye kikosi, lakini sambamba pia kuna nyota kama Yusufu Mlipili ambaye naye anaonekana nafasi yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba moja kwa moja inapotea kutokana na mwalimu Sven Vandenbroeck kutokuwa na haja naye ya moja kwa moja. Ukitizama Haruna Shamte upande wa kulia amekuwa sio backup nzuri ya Shomari Salum Kapombe ambaye amekuwa ndio chaguo la kwanza la mwalimu Sven Vandenbroeck na baadhi ya walimu ambao wamekuja katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba hivi karibuni. Shomari amekuwa ni chaguo la kwanza, lakini Mlipili naye pia anaingia kwenye orodha hii ya nyota ambao pengine wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri, na hii ni kutokana na yeye kuto click moja kwa moja kwa kikosi cha Simba, na pengine kuna masuala mengi ya kinidhamu ambayo yanamhusisha Yusuf Mlipili katika kipindi hichi ambacho anahusishwa kutokea nje ndani ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao wako kwa mkopo, unamzungumzia mtu kama Marcel Kaheza pamoja na Mohamed Rashid ambao wanatumika kwa mkopo. Marcel akitumika katika kikosi cha Polisi Tanzania na alisajiliwa misimu miwili takriban iliyopita na hajaweza kufanya vizuri katika kikosi cha Simba. Simba ikaweza kumtoa kwa mkopo akaenda kuitumikia AFC Leopards ya pale nchini Kenya, lakini pia hakuwa na mafanikio mazuri na akaja kuitumikia Polisi Tanzania ya hapa nchini Tanzania, na pengine mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na Simba wanaona ni vyema wakamruhusu kuendelea na maisha yake nje ya Simba mara baada ya mkataba wake wa miaka miwili kuwa unamalizika katika msimu huu. Lakini pia kutokea nje ya Tanzania, Tyrone Santos naye ni beki ambaye anatajwa kuweza kupewa mkono wa kwaheri sambamba na Sharaf Eldin Shiboub ambaye pia naye anatajwa kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini bila kumsahau Shiza Ramadhan Kichuya bin Yahya naye pia anatajwa kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa ndio nyota ambao watapewa mkono wa kwaheri, lakini sambamba na hao pia Rashid Juma, kijana mdogo huyu kinda katika klabu ya soka ya Simba, yeye anatajwa kupelekwa kwa mkopo aidha katika klabu ya soka ya Namungo FC inayoshiriki ligi kuu ama kupelekwa Polisi Tanzania pale Moshi mkoani Kilimanjaro ili kuweza kuboresha kiwango chake. Lakini pia kuna taarifa za Hassan Dilunga HD ambaye yeye mkataba wake unamalizika na mpaka hivi sasa hawajaweza kufikia makubaliano ya kuongeza kandarasi nyingine ya kutumikia klabu ya soka ya Simba, ikitajwa ametaja dau kubwa sana kwa ajili ya kuongeza mkataba wa kutumikia klabu ya soka ya Simba, na inatajwa pia kuna baadhi ya timu kutoka pale nchini Afrika Kusini zimeonyesha interest ya moja kwa moja ya kutaka saini ya Hassan Dilunga HD, kitu ambacho kinaweza kufanya nafasi yake ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuwa finyu na huenda naye akawa anaweza kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ujumla hawa ndio nyota ambao watapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na ukitizama pengine kwa namna moja ama nyingine itakuwa na effect za moja kwa moja kwenye maboresho ya kikosi kwa msimu unaokuja, kwa sababu malengo ambayo yanaonekana kwa Simba ni kujaribu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa hasa msimu unaokuja, mara baada ya msimu huu kidogo kukumbwa na ile changamoto ya kusukumizwa nje kwenye michuano ya awali. Lakini pia watu wengi wamekuja na suala la time factor wakijaribu kuwataka viongozi waangalie baadhi ya nyota ambao wanataka kuachwa na waweze kupewa muda ili waoneshe kile ambacho walichonacho. Mtu kama Sharaf Eldin Shiboub anaonekana ana kitu pamoja na umri wake kuwa mdogo na anaweza akawa ni future ya klabu ya soka ya Simba huko mbeleni, lakini amekosa nafasi tu katika kipindi hichi ambacho Simba inakuwa na rundo la wachezaji wengi ambao wana uwezo. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wamechambua masuala haya Hawa nyota ambao wanapewa mkono kwa heri wametaka viongozi wajaribu kumpa nafasi Sharaf Eldin Shiboub aweze kuonesha kile ambacho yuko nacho. Lakini pia ukimzungumza tu kama Rashid Juma, msimu huu hajapata nafasi kabisa, hasa kwenye michuano ya ligi kuu. Lakini pia changamoto hiyo ambayo amekutana nayo Rashid Juma inaonekana ni kutofanya vizuri kwa Simba kwenye michuano ya kimataifa. Endapo Simba ingekuwa imefika hatua za mbele, kwa mfano hatua za makundi kwenye michuano ya kimataifa, basi sio shaka mtu kama Rashid Juma angepata nafasi sana ya kucheza na hawa nyota wengine ambao wanatajwa, kwa sababu kule kungekuwa kunatumika kikosi kingine, pengine kile kikosi ambacho ni chaguo la kwanza, lakini huku mwalimu angelazimika kufanya rotation kama tulivyoshuhudia msimu uliopita. Tukaweza kushuhudia baadhi ya nyota wakipata nafasi sana ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba chini ya mwalimu Mbelgiji Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Lakini kutolewa kwa Simba kwenye mashindano ya kimataifa mapema msimu huu kunafanya nafasi ya mwalimu kurotate kikosi kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara iwe finyu, na ndio maana tunashuhudia nyota hawa wakiendelea kusotea bench na wakikosa nafasi ya moja kwa moja ya kutumika kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ripoti ndo hizi, na tulimsikia CEO wa Simba Senzo Mazingisa akithibitisha kwamba ni lazima kuna nyota ambao watamwagwa ama watatemwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba msimu huu, na ili kuhakikisha wanaweza kusajili nyota wengine, kwa sababu huwezi ukasajili nyota wengine bila kuacha wengine, ili kuleta ile balance ya idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tetesi japo zinakuwa ni tetesi nyingi sana, zinahusisha baadhi ya nyota kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini hawa kwanza ambao wapo kwenye hii cutting line tunasema, wako mbioni kuweza kuachwa na klabu ya soka ya Simba ndio ambao tumewadiskasi kwa leo, na pengine utakuwa na mawazo kuhusiana na hawa nyota ambao wanataka kuachwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mtazame mtu kama Haruna Shamte ndani ya kikosi cha Simba, mtazame mtu kama Yusuf Mlipili JR5 Stopper, mtazame mtu kama Marcel Kaheza ambaye yeye yuko kwa mkopo pale Polisi Tanzania, mtazame Shiza Kichuya Ramadhan bin Yahya ambaye yeye alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, lakini pia mtazame Hassan Dilunga HD ambaye mkataba wake unamalizika na nyota wengine. Unahisi changamoto itakuwaje endapo Simba itaweza kuwapa mkono kwa heri nyota hao ambao tumeweza kuwadiscuss? Lakini pia tuzungumzie kwa ujumla kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho tayari kimeshatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Iko wapi strength, yani uzuri wa Simba kwa msimu huu umeuona wapi, kwenye eneo gani? Mapungufu ya Simba kwenye eneo gani ambayo umeona kwa msimu huu ambao wanamaliza wakiwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wakiwa wanaenda kucheza fainali ya lile kombe la Azam Sports Federation Cup? Unahisi wapi Simba warekebishe, wapi ambapo wanataka kukosea? Kumekuwa na tetesi za nyota wengi sana kuweza kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba. Unamzungumzia mtu kama Bernard Morrison ambaye anatoka Yanga. Unazungumzia baadhi ya nyota wakitajwa kurejea katika Simba, Emmanuel Arnold Okwi kutokea Al Ittihad ya pale nchini Misri. Lakini pia kuna baadhi ya nyota kina Mukoko Tonombe kutokea AS Vita ya pale nchini Kongo. Kuna baadhi ya nyota pia kutokea Lipuli FC, David Campista kutokea upande wa kulia na anatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia kuna nyota kama Kibwana Shomari anatajwa kuja kuziba nafasi ya Haruna Shamte ambaye anatajwa kutolewa kwa mkopo ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ukitaja baadhi ya nyota, pia kuna nyota kutoka KMC ambaye anatajwa naye kuja kusajiliwa ndani ya Simba, na huyu sio mwingine ni Ilan Fia ambaye anatajwa kuja kuziba ile kuongeza nguvu katika nafasi ya ushambuliaji ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini yote kwa yote, zote hizi bado ni tetesi na pengine tetesi zinaweza kuthibitika pale ambapo dirisha la usajili litafunguliwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na tutashuhudia haya ambayo yanazungumzwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Lakini kwa sasa uhakika kuna baadhi ya nyota watamwagwa, na list ambayo inazurura sana kwenye vyombo vya habari ni nyota hao ambao tumeweza kuwadiscuss. Na CEO wa Simba kama alivyoweza kukueleza, alithibitisha kwamba kuna baadhi ya nyota sio chini ya watano wataweza kumwagwa ndani ya kikosi cha Simba ili kumpatia mwalimu nafasi ya kuweza kusajili nyota wengine ambao wataboresha kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini akathibitisha kwamba hakuna taarifa za Sven Vandenbroeck pamoja na Selemani Matola ambaye amehusishwa sana na kwenda klabu ya soka ya Azam FC kwamba ni taarifa za uongo na hakuna taarifa kama hizo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Nipe comment yako kuhusiana na hawa nyota ambao wanataja kumwagwa na tetesi za wale ambao wanataja kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Unahisi ni sahihi kwa Simba kuweza kuwapa mkono kwa heri nyota hawa ambao nimekutajia? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.